Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, mtazamaji wa Mahaasin TV, ni matumaini yangu buheri wa afya popote pa ulipo, na karibu katika Jahazi la Wiki. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya ambaye nitakuongoza katika yote yale ambayo yamejiri katika juma zima hili, yakiwemo ya kitaifa, kimataifa, bila kusahau nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu kutoka katika misikiti mbalimbali. Karibu.
Alhamdulillah, limetuchomozea vyema. Mihangaiko na misukosuko ya hapa na pale, tukiambaambaa pande na kona zote za dunia, lengo likiwa ni moja tu, kukukusanyia na kukuhabarisha yote yaliyojiri kitaifa na kimataifa. Hili ni Jahazi la Wiki. Tulia, habarika.
Naam, karibu tuianze safari yetu ya Jahazi la Wiki katika siku hii ya leo katika zile habari ambazo zimejiri kwenye juma zima hili, tukianzia huko jijini Dar es Salaam ambako katika kusherehekea miaka 64 ya uhuru wa Tanzania bara, Disemba 9 ya mwaka huu 2025, Rais Daktari Samia Suluhu Hassan alitangaza kuwasamehe wafungwa 1036 ambapo 22 kati yao wameachiwa uhuru na waliobaki 1014 wamepunguziwa adhabu zao. Hayo yamebainishwa katika taarifa iliyotolewa na kusainiwa na Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi George Simbachawene, ambayo imeeleza kuwa serikali inatarajia wafungwa walioachiwa huru watarejea tena katika jamii kushirikiana na wananchi katika ujenzi wa taifa na kujiepusha kutenda makosa mengine. Miongoni mwa wafungwa waliosamehewa ni wafungwa wagonjwa wenye magonjwa ya kudumu au sugu ambao wapo katika hatua za mwisho, pamoja na wafungwa wazee wenye umri wa miaka 70 au zaidi. Aidha, wengine walionufaika na msamaha huo ni wafungwa wa kike walioingia na ujauzito gerezani au wenye watoto wanaonyonya au wasionyonya waliohukumiwa kifungo cha mwaka mmoja na kuendelea, pamoja na wafungwa wenye ulemavu wa mwili na akili wasio na uwezo wa kufanya kazi. Aidha, wamesamehewa pia wafungwa waliohukumiwa adhabu ya kuwekwa kizuizini ambao wamekaa gerezani kuanzia miaka 10 au zaidi. Nako makao makuu ya nchi mkoani Dodoma, Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba aliagiza Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma kwa kushirikiana na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU kuangaliwa maeneo yote ambayo yana viashiria vya rushwa serikalini, hasa katika eneo la manunuzi. Akizungumza katika kikao chake na viongozi pamoja na watendaji wa Sekretarieti ya Maadili kwa Viongozi wa Umma jijini Dodoma, Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ameagiza kuangaliwa maeneo yote ambayo yana viashiria vya rushwa serikali, hasa kwa viongozi wa umma. Amesema maeneo hayo ndipo ambapo fedha za umma zinaweza kupotea, kwani wanaofanya manunuzi hawalazimiki kuweka wazi mali zao na kujaza taarifa zao, hivyo maeneo hayo yanapaswa kubainishwa na kuwekwa wazi.
Sio kila eneo linavuja. Tuna maeneo ambayo yana matobo mengi, naweza nikasema 75% na kuendelea ya fedha ya bajeti ya serikali kila mwaka ni manunuzi, ni mambo yanayohusiana na manunuzi, mikataba. Mheshimiwa Waziri, hili ni eneo lifanyiwe kazi upya, Kwa sababu wale wanaohusika, wale walioko kwenye maeneo ambayo yana chemichemi ya rushwa kwa kiwango kikubwa, wao hawalazimiki kuweka wazi mali zao na wala hawalazimiki kujaza tamko hilo la mali pamoja na madeni.
Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Lameck Nchemba ameiagiza taasisi hiyo ishirikiane na taasisi nyingine ikiwemo ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kuhakikisha wanaziba mianya yote ya rushwa kwa kuchunguza matamko yanayowasilishwa na viongozi kama yamejazwa kwa usahihi.
Maadili na matamko haya yawe kwa kila mtumishi wa umma na kipaumbele kielekezwe kwenye maeneo ambayo yana vivutio hivyo vya rushwa. Tutakapotengeneza matamko mapya tunaweza tukaweka colors, sijui mimi sio mtaalamu wa rangi hizo, lakini rangi moja ya jambo la kwanza kabisa la kuangaliwa, wawekwe watu wanaosimamia, maafisa masuhuli na wale wanaosimamia hizi kamati za zabuni. Na wala isitafasiriwe kama watu kuwa na vitu vizuri ni dhambi. Dhambi ni kuwa na vitu vizuri kwa kupora haki iliyokuwa ya mwingine.
Naam, mtazamaji, bado tunaendelea na Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa zilizojiri katika juma zima hili. Hivi sasa tuelekee huko katika visiwa vya marashi ya karafuu na uchumi wa buluu ambako Rais wa Zanzibar na ambaye pia ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi alisema serikali ya awamu ya 8 kipindi cha pili inahitaji kasi ya utekelezaji, uwajibikaji na usimamizi bora wa majukumu ili kupata matokeo chanya katika kuwahudumia wananchi. Rais Daktari Mwinyi amesema hayo alipofungua mafunzo ya awali kwa viongozi wakuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar yanayofanyika katika chuo cha IIT Madrasa Fumba, mkoa wa Mjini Magharibi. Rais Daktari Mwinyi ametaja vipengele 6 ambavyo watendaji wakuu wa serikali wanapaswa kuvipa kipaumbele na kuwa miongozo ya utekelezaji na usimamizi wa majukumu yao katika taasisi wanazoziongoza.
Mafunzo haya yameandaliwa ili kujenga uwezo wa kuchukua maamuzi sahihi kwa kutumia takwimu, kuongeza ufanisi katika utekelezaji wa majukumu, kuboresha usimamizi wa watumishi na kuimarisha nidhamu za kiutumishi. Uwezo wa kusimamia mawasiliano kwa umma, hili nalo tatizo kwa wakati tuliokuwa nao. Wakati huu wa social media, ni lazima tujiengage na kutoa taarifa kwa umma. Lolote linalofanyika katika ofisi yako, communicate kwa umma, umma ujue, otherwise tutakuwa tunapata lawama, kumbe watu tu hawana taarifa yanayofanyika.
Aidha, Rais Daktari Mwinyi amehimiza usimamizi wa rasilimali za umma kwa uadilifu, kuongeza ufanisi katika ukusanyaji wa mapato pamoja na kudhibiti safari na matumizi yasiyo na tija.
Tuna tatizo la matumizi mabaya. Tusimamie rasilimali kwa uadilifu. Kila mmoja awajibike kwa rasilimali zilizokuwa ndani ya sekta yake kwamba amezisimamia kwa uadilifu. La pili, kukusanya mapato kwa ufanisi. Wengi wetu tunadhani kukusanya mapato sio kazi yetu, ni kazi ya Wizara ya Fedha. Sivyo hivyo. Kila sekta ikusanye mapato kwa sekta husika. Kama wewe uko katika sekta ya utalii, tusipoteze mapato ya utalii. Kama wewe uko kwenye serikali za mitaa, kule kunapotea fedha kwenye serikali za mitaa.
Mafunzo hayo yaliyoandaliwa na Chuo cha Utawala wa Umma IPA kwa kushirikiana na Shirika la Maendeleo la Umoja wa Mataifa UNDP ni ya kwanza kufanyika kwa watendaji wakuu wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Mafunzo haya tumechagua mada very strategically kwa ajili ya kusaidia kuwakumbusha wakongwe kwa yale walioyasahau, lakini na kuwafundisha wapya kwa mambo ambayo yanatakiwa wawe nayo, ni tools kama viongozi. Nyinyi kama viongozi ni mifano, watu wanasikiliza zaidi kwa macho kwanza kabla kwa masikio. Kwa hiyo unayoyafanya wanayaona na watayafata hayo.
Mafunzo kama haya ni muhimu sana. Alhamdulillah rabbil alamin, leo tumeanza na mawaziri, manaibu mawaziri. Ni matarajio yetu mheshimiwa, na wakuu wa taasisi, na tukijaliwa inshallah wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, basi na wao ni vizuri kuandalia mafunzo kama haya, kwa sababu mafunzo ni kitu muhimu sana. Wote wana elimu zao, wana utaalamu wao, lakini wakipata elimu wanaongeza utaalamu wao na uzoefu wao.
Naam, jahazi letu la wiki linaturejesha hapa jijini Mwanza ambako Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega alimtaka mkandarasi wa kampuni ya Jasco anayetekeleza ujenzi wa daraja Mkuyuni kukabidhi daraja hilo ifikapo Januari 15 ya mwaka 2026 ili kuondoa adha inayowakabili wananchi kwenye eneo hilo, hususan katika nyakati za mvua. Hilali Sefuriami aliandaa taarifa ifuatayo.
Maelekezo hayo ameyatoa wakati akiwa katika ziara maalum ya kukagua maendeleo ya ujenzi wa daraja hilo kufuatia agizo la Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba kumtaka afike kwenye eneo hilo ili kujua na kupata ufumbuzi wa changamoto zinazosababisha kusuasua kwa ujenzi wa mradi huo.
Muktadha wa jambo lililoleta leo, nimetumwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuja hapa kwa sababu ya ucheleweshaji wa kazi. La kwanza nataka niwahakikishie tarehe 15 Januari nitakuwa hapa. Kwa hivyo bwana mkandarasi, usiku na mchana, na hatutakuongeza hata sekunde. Hatutaongeza sio dakika, hata sekunde siku ya tarehe 15, kwa sababu umeitamka wewe mwenyewe, si ndivyo hivyo jamani? Tarehe 15 bwana meneja, mimi nakuja hapa, nataka nihakikishe kwamba mnanikabidhi na tutafanya sherehe hapa.
Aidha, Waziri Ulega amemtaka mkandarasi kumwaga maji mara kwa mara ili kupunguza adha ya vumbi kwa watumiaji wa barabara hiyo na kutengeneza mifereji itakayosaidia kuzuia maji yanayotiririka kwenye makazi ya watu na kuathiri shughuli zao za kila siku.
Vumbi kali sana linalosababishwa na shughuli za ujenzi na upande wa kule ni diversion. Bwana meneja, maeneo yote haya yamwagwe maji, yamwagwe maji wakati wote na vumbi lisionekane. Sasa nataka nikuhakikishie, sitaki kusikia habari hiyo kutoka kwa diwani. Hakikisheni haya maji yanayolalamikiwa kuwa yanakwenda katika miundombinu ya watu, ikiwa ni pamoja na ya masoko, nina hakika ni lazima ulikuwa unafahamu hilo jambo na unalitengenezea njia yake. Lazima yale maji yapate uelekeo wa kwenda katika mto badala ya kwenda katika shughuli za watu kujitafutia riziki zao.
Katika hatua nyingine, Waziri Ulega amemtaka mkandarasi huyo kutoa vipaumbele vya ajira kwa vijana wanaoishi maeneo hayo ili kuongeza kasi ya utendaji pamoja na kumtaka kutengeneza mazingira wezeshi kwa wafanyabiashara wa Mkuyuni.
Nataka kazi hapa ifanyike usiku na mchana. Kwa hivyo vijana wengi hapa wapo. Kama mkandarasi unataka wafanyakazi wako, vijana wengi wa kufanya kazi hapa, si ndivyo hivyo? Wapo watu wengi wa kufanya kazi wanaotaka kazi. Wapeni wa vijana kazi, mfanye usiku na mchana, mkamilishe hii kazi kwa wakati. Bwana meneja na mkandarasi, nataka tarehe 15 nitakapokuja hapa, moja ya jambo ambalo nilikute hapa ni taa za barabarani. Watu wa Mkuyuni wafanye biashara usiku na mchana.
Naam, shukrani sana kwa masimulizi ya taarifa hiyo Hilali Sefuriami kutokea huko katika daraja la Mkuyuni iliyopo hapa jijini Mwanza. Mtazamaji, tuelekee jijini Dar es Salaam ambapo kwa mara nyingine tena Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega alimsimamisha kazi mtendaji mkuu wa Wakala wa Ufundi na Umeme TEMESA Lazaro Kilahala ili kupisha uchunguzi wa tuhuma dhidi yake na baadhi ya viongozi wengine wa taasisi hiyo ikiwemo uzembe, usimamizi dhaifu na ubadhirifu. Rajabu Shaban Matuga alituandalia taarifa hii.
Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega ametangaza hatua hiyo jijini Dar es Salaam, akisema imefuatia malalamiko ya wananchi kuhusu utendaji wa taasisi hiyo, lakini pia matokeo ya uchunguzi wa tume iliyoundwa na vyombo vya serikali kuchunguza tuhuma hizo.
Serikali ya Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imepokea barua kutoka kwa wananchi ya malalamiko yanayohusu utendaji kazi wa shirika letu la TEMESA. Barua ile imeeleza juu ya uzembe wa watendaji, ikasema juu ya upendeleo kwenye mambo ya zabuni. Serikali iliamua kuunda timu ya uchunguzi. Timu imemaliza kazi, imetuletea ile ripoti, na ile ripoti imebaini kweli kabisa kwamba uko udhaifu mkubwa sana wa kiutendaji na uko ubadhirifu wa mali ya umma, mamilioni ya fedha yametajwa na uzembe kabisa umetajwa katika ripoti ya siri ambayo tumepatiwa sisi.
Kufuatia uchunguzi wa tume hiyo iliyopita nchi nzima kwa muda wa miezi miwili, mwezi Agosti hadi Oktoba 2025, Waziri Ulega amesema sasa sheria itafuata mkondo wake.
Kamwagiza katibu mkuu kwanza amsimamishe mtendaji mkuu wa TEMESA na management yote Ya TEMESA, na tayari kazi hiyo ameshakwisha kuifanya mara moja. Hatua inayofuata kwa mujibu wa kanuni, so ziko fraud mule, kuna ubadhirifu wa fedha za umma ya zaidi ya shilingi bilioni 2.5 zinafika bilioni 5 baada ya ile timu kubwa ya serikali iliyotuibulia jambo hili. Sasa kwa mujibu wa sheria ya utumishi namba 36, hapa tuna kazi ya timu ndogo ambayo nimemwagiza katibu mkuu ameshakwisha kuiunda ndani ya siku 7, na baada ya hapo wanaohusika wote watakwenda mahakamani.
Ulega katika ziara hiyo amekagua ujenzi wa kivuko cha Nyinyi Nyamisati kinachotoa huduma kati ya Mafia na Nyamisati na kusema kuwa ujenzi huo upo nje ya muda, ambapo taarifa imeonyesha mradi huo unatarajiwa kukamilika Disemba 31, 2025, lakini mradi huo ukiwa umefikia asilimia 57 tu unataraji kukamilika mwezi Mei 2026. Kivuko hicho kinatarajiwa kuwa na uwezo wa kubeba abiria 300, tani 120 za mizigo pamoja na sehemu maalum ya kuhifadhia maiti. Katika ziara hiyo pia Waziri Ulega ametembelea ujenzi wa daraja la Nguva lililopo mtaa wa Kibaoni na kuwataka ifikapo Januari 2026 liwe tayari limeshakamilika.
Naam, shukrani sana Rajabu Shaaban Matuga kwa masimulizi ya taarifa hiyo kutoka huko jijini Dar es Salaam, ambapo kufikia hapo tumehitimisha kwa upande wa Jahazi la Wiki kwa habari za kitaifa zilizojiri katika juma zima hili. Tunapata wasa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, na tukirejea tutaangazia sasa zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu kutoka katika misikiti mbalimbali. Endelea kusalia papo hapo katika runinga yako. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu. Naam, tumerejea tena mtazamaji, na nisiwe mchoyo wa fadhila kukupongeza wewe ambaye umeamua kusalia nami hapa katika Jahazi la Wiki, na kwa wewe ambaye pengine ndiyo kwanza unaungana nami, hili ni Jahazi la Wiki na hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuziangazia zile nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na mahatibu kutoka katika misikiti mbalimbali.
Rafi ibn Khudayj, Allah muye radhi, anasimulia ya kwamba siku moja Mtume alayhi salatu wassalam aliulizwa na masahaba wake wema, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ayul amali atyabu, tunaomba utufahamishe, sisi hatujui na wewe ndiye mwenye kujua, kwa sababu unafunuliwa na Allah. Twambie ya Rasulullah, ni kazi gani, ni amali gani ambayo ni amali iliyokuwa nzuri? Faqala an-nabiy alayhi salatu wassalamu mujiban qailan amalu rajuli biyadihi wa kullu bay'in mabrurin. Fahamuni na mtambue, kazi iliyo njema ni ile ambayo aifanya mwanadamu kwa mkono wake. Kazi yoyote ambayo mwanadamu, ambayo mtu anaifanya kwa mkono wake, kazi hiyo ni kazi bora, ni kazi njema, yapendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini akasema wa kullu bai'in mabrurin, lakini kazi iliyo njema ni kila mauzo ambayo yanaitwa mauzo mema.
Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwambia Abdullah ibn Abbas, ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda, jitambulishe kwa Allah wakati wa raha, wakati unastarehe, jitambulishe kwa Allah kweli kweli, pambana kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kujitambulisha kwa Allah ni kuyafanya yale ambayo amekuamrisha, mja kumcha Allah tabarak wa ta'ala na kuhifadhi mipaka ya Allah tabarak wa ta'ala na kuchunga haki za Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu atakuwa amejitambulisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na atakuwa ametengeneza baina yake na baina ya Allah subhanahu wa ta'ala utambuzi ulio maalumu baina yako. Allah atakuwa amekutambua matambuzi maalumu kwa sababu umejitambulisha kwake. Lakini vile vile Allah atakutambua katika shida, kwa sababu wewe umemtambua ukiwa na furaha, ukiwa na raha, na ukachunga misingi yake. Na Allah tabarak wa taala katika shadai utaona nasura yake, utaona msaada wake Allah subhanahu wa ta'ala.
Kila tunavyojipendekeza kwa Allah ndivyo tunavyopandisha imani yetu. Kila tukijipendekeza kwa Allah ndivyo imani yetu inavyozidi na tunazidi kuwa na mahusiano mazuri na yeye Allah subhanahu wa ta'ala.
Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, amejalia mioyo yetu hukunjuka tunapojipendekeza kwake, na akajalia mtazamo wetu wa maisha huwa mzuri pindi tunapokosea tukifanya sulhu na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika rehma zake Allah akajalia tunapodumu kuomba msamaha ndivyo tunapofarajika, tunapata faraja katika yale yanayotuzonga, na kila dhiki ikija huwa tunapata mapito kwa sababu ya kufanya istighfari, kumwomba msamaha yeye. Na tunapomwomba msamaha Allah kwa makosa yetu, basi akishaturidhia huturuzuku kwa namna ambayo hata hatukufikiria. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, aliweka wazi mlango kwamba tunapomkumbuka na kumtaja mara kwa mara na kumuomba, basi akatuhakikishia kwamba ninakuwa pamoja na nyinyi na maombi yenu ninayaitikia. Kila tunapojisogeza kwake ndivyo yeye anavyojisogeza kwetu zaidi. Hivyo maana yake ni kwamba anatupenda mno na hapendi kuona tunajikimbiza kimbiza.
Semeni ya kweli mnaposema, usduku idha haddathtum, kuweni wa kweli mazungumzo yenu. Na ukweli ndugu katika imani, ikhbarun bima yutabiku alwaqi'u, ukweli ni ule unaoambatana na uhalisia wenyewe. Wakad nadaba an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi kathirin min al-ahadith, amezungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam hadithi nyingi, akasema sallallahu alayhi wasallam, alaikum bisidqi, Waislamu jilazimisheni kusema ya kweli. Fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli siku zote utakufanya kuwa ni mtu mwema. Wa inna albirra yahdi ila aljanna, na kwa sababu ya tabia hii ya ukweli, usduku idha haddathtum, itakupeleka katika pepo za Allah subhanahu wa ta'ala.
Miongoni mwa nguzo sita za imani, miongoni mwa nguzo sita hizo ni kuamini kwamba kuna malaika waliotukuzwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na imani hii kwamba ni kuamini malaika wako na malaika ni wabora. Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba malaika kwa nur, kwa mwangaza ambao kwamba liibadatihi, lengo lao ni kufanya ibada, wa tanfidhi awamiri, na kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Kila wanalolifanya ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kufanya, kwa kuwaombea wanadamu au waumini dua ni katika amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amewaumba kwa nuru kwa ajili ya kufanya ibada. Miongoni mwa kazi zao duaahum, ni kutuombea dua, wastighfarahum, na kutuombea istighfar, wasalatahum, na kutuombea rehma na amani kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba wao huombea waumini dua kwa namna yoyote au kwa matendo tunayoyafanya ambayo kwamba matendo yenyewe ni mema, kisha makhsus, matendo maalum. Asema Abul Aliya rahimahullahu ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala anapomswalia mja wake, maana yake ni kumtaja yule mja mbele ya malaika kwa hali nzuri, kwamba mwangalieni mja wangu, anakusifu Allah subhanahu wa ta'ala mbele ya malaika.
Ndugu zangu katika imani, ikiwa mitume wote waliomba misamaha, wako miongoni mwao walifanya makosa kwa kuteleza na Allah akawasamehe, na wako wengine walikuwa ni tabia yao kuomba msamaha hata kama hawajateleza, ikiwa wao ndio watu bora waliochaguliwa na Allah katika hii dunia na wamekuwa maasumun, wameepushwa na kufanya makosa, pamoja na sifa zao hizo haikuwapelekea wao kuacha kuomba msamaha kwa Mola wao. Kwa hiyo msamaha ni ibada ambayo ni jalila, ibada tukufu sana. Sisi tuliojaa madhambi, ikiwa mitume walikuwa hawana mapungufu na waliomba msamaha, sisi ni aula zaidi tuliojawa na mapungufu mengi. Ndugu zangu katika imani, msamaha una faida kubwa sana. Msamaha unaleta kheri, msamaha unaleta baraka, msamaha unafuta madhambi, msamaha unaleta riziki, msamaha unaleta watoto, msamaha unaleta maisha mazuri katika dunia.
Lazima chakula unachokiingiza ndani ya tumbo lako kupatikane sifa mbili hizi alizozitaja Allah tabaraka wa taala katika aya hii. Anasema, ya ayuhan nas, enyi watu, kulu mimma fil ardi, kuleni vile vyenye kutoka ardhini, halalan, vikiwa ni vya halali, tayyiba, na vikiwa ni vizuri. Ni lazima Muislamu anapokula aangalie kwanza chakula chake, je, ni cha halali? Kama ni cha halali, chakula hicho kitakuwa na virutubisho kwenye mwili wake, kitakuwa na uboreshaji wa afya yake na dini yake. Jambo la pili ya sifa ya chakula bora, Allah anasema tayyiban, kiwe ni kizuri. Lakini riziki nyingine Sio tayib, sio nzuri, hasa hasa vile ambavyo Allah tabaraka wa taala ameviharamisha. Kula mfu, kitu kilichokufa ni haramu kuliwa, lakini vile vile kula pariki, mirungi, kula ugoro, kuvuta sigara na yaliyokuwa na mfano hayo, hivi vyote si halali kuliwa, bali ni haramu kwa sababu vimekosa sifa ya aya ya Allah aliposema kulu mimma fil ardi halalan tayyiba.
Wasia wa Abdullah ibn Mas'udi unapata uzito kwa sababu moja, yeye ni katika masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, lakini pili, amepokea hadithi nyingi kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tatu, tunaamini wasia wake utakuwa na uzito kwa sababu utakuwa umechukuliwa kutoka kwenye maneno ya Allah na hadithi za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliwahi kusema radhiallahu ta'ala anhu, ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum wa kullu bid'atin dalalah. Ndugu zangu katika iman, huu ni wasia wa thamani sana. Ni maneno matatu machache sana, lakini yamebeba ujumbe mzito. Ittabi'u, fuateni. Tufuate yapi? Tufuate yale tuliyoteremshiwa na Allah azza wa jalla fi alquran, tufuate yale tuliyofundishwa na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa hadha huwa ad-din wa hadha huwa al-iman wa hadha huwa al-islam.
Swala la kudai haki ni wajibu wa kila mmoja wetu na ni wajibu wa kila Muislamu, lakini njia ipi ya kuendea kuifuata haki na tutumie usulubu upi wa kuifuata haki? Haya ni maneno mashuhuri aliyazungumza Ali ibn Abi Talib fil khawarij alladhina rafa'u shi'ara la hukma illa lillah. Alikuwa akiwaambia makhawarij, wametoka kwa Mtume, wametoka kwa Abubakari, wametoka kwa Umar, wametoka kwa Uthman mpaka kwa Ali, bado wanakuja kusema wao wana hakuna haki isipokuwa itokaye kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na ni kweli haki au hukumu hakuna isipokuwa itokayo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wama lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun. Hizi ni aya ziko wazi. Makhawariji wakatumia aya hizi, faulaika humudh dhalimun. Makhawariji wakazitumia aya hizi na ni aya ziko kwenye Qur'an. Je, walikusudia haki kweli? Ile hukumu inayotakana itokayo kwa Allah? Istakhdamu hadhihi alkalima, walitumia neno hili lighayatan batila, kwa malengo ambayo ni maovu, kwa malengo ya shari, fi takfiri alhukami, kwa ajili ya kuwakufurisha mahukamu wale makhawarij, wastihlali dima, na kuhalalisha damu. Tunatafuta haki, lakini kinachotafutwa hapa ni haki kweli au ni nini?
Muislamu unapoalikwa na asiyekuwa Muislamu katika sherehe ambazo si za Kiislamu, ni haramu Muislamu kuhudhuria sherehe hizo. Ndugu zangu katika iman, ni wajibu juu ya Muislamu an yahmida Allah subhanahu wa ta'ala, ana wajibu wa kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala an hadahu lilislami, kwa kule kuongozwa na Allah subhanahu wa ta'ala kuwa wewe ni Muislamu. Hii ni neema kubwa, na yatakikana kwa Muislamu amuombe Mola wake aliyekuwa mtukufu amthibitishe na amdumishe katika njia yake iliyonyoka. Na Muislamu anatakiwa ajue hakika umma wa watu wasiokuwa Waislamu min haulina, ambao tunaishi nao, miongoni mwa mambo wanayoyafanya ni kujaribu kukuweka mbali na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Umetolewa katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini wewe haujui. Hii ndiyo kazi kubwa wanayoifanya, kuhakikisha kwamba wanawatoa Waislamu katika dini ya Allah na kuwaingiza katika ukafiri.
Naam, kwa hayo angalau ni kwa uchache tu mtazamaji wa Mahaasin TV tuliyokumbushwa na makhatibu kutoka katika misikiti mbalimbali, ambapo kamera zetu za Mahaasin TV zilifika na kuvinjari huko katika misikiti mbalimbali. Tunapata tena wasa kwenda kupoza koo kwa sekunde chache, tukirejea tutazifahamu zile taarifa ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma zima hili. Endelea kusalia papo hapo. Mimi jina langu ni Zuberi Mgaya.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Naam, tumerejea tena mtazamaji wa Mahaasin TV, bado tunaendelea na jahazi la wiki. Hivi sasa ni wasaa mzuri wa kuweza kuangazia taarifa mbalimbali ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania katika juma zima hili.
Karibu kwa upande wa habari za kimataifa. Watu wapatao 22 wamefariki dunia na wengine 16 wamejeruhiwa wakati wa majengo mawili ya makazi ya watu kuporomoka katika mji wa Fes ulioko kaskazini mwa Morocco Disemba 10, 2025. Kwa mujibu wa chombo cha habari cha eneo hilo, majengo hayo ya ghorofa mbili kila moja yaliporomoka katika eneo la Almasra ambacho ni kitongoji kilichopo katika mji huo. Chombo cha habari cha serikali ya Morocco kimesema vikosi vya uokoaji vilikuwa eneo la tukio vikiendelea kutafuta manusura wa tukio hilo, ambapo hadi sasa hakuna taarifa zozote kuhusu chanzo cha ajali hizo. Majeruhi wa tukio hilo waliwahishwa hospitalini huku wakazi wa maeneo jirani wakihamishwa kutoka kwenye nyumba zao. Waendesha mashitaka nchini Morocco wametoa amri ya kuanza mara moja uchunguzi wa kubaini chanzo cha mkasa huo. Kwingineko, takriban watu 74 wameuawa na wengine 83 wamejeruhiwa Disemba 8, 2025 kufuatia mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na mratibu wa misaada wa Umoja wa Mataifa nchini humo, mapigano kati ya vikosi vya DRC na waasi wa M23 kati ya Disemba 2 na 7 yalijumuisha matumizi ya silaha nzito na mashambulizi ya roketi katika maeneo yenye watu wengi, ambapo mapigano hayo yaliathiri wilaya ya Uvira, Walungu, Mwenga, Shabunda, Kabare na Kalehe katika mkoa wa Kivu Kusini. Taarifa mpya inaonyesha kuwa mapigano hayo pia yamesababisha zaidi ya watu 200,000 kukimbia makazi yao tangu Disemba 2, 2025, huku maelfu ya wengine wakikimbia nchi jirani ikiwemo Burundi na Rwanda. Waasi wa M23 waliingia katika mji muhimu wa Uvira mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Jumanne usiku wa Disemba 8, 2025 na kusababisha maelfu ya wakazi wakimbilie nchi jirani ya Burundi. Hata hivyo, waziri wa mambo ya nje wa Burundi Edward Bizimana ameituhumu Rwanda kwa kuendeleza harakati za kuvuruga usalama na DRC na kusisitiza kuwa majeshi ya Burundi yaliyotumwa mashariki mwa DRC hayataondoka hadi jukumu lao litakapokamilika kikamilifu, huku takriban askari 15,000 wa Burundi wameripotiwa kuwa mashariki mwa DRC wakisaidia jeshi la nchi hiyo kupambana na waasi. Nuhu Stima, Mahaasin TV.
Naam, mtazamaji wa Mahaasin TV, kwa taarifa hizo za kimataifa ambazo zimejiri katika juma zima hili zimenifanya mimi sasa kufika tamati ya jahazi la wiki katika siku hii ya leo, ambapo muda wote ulikuwa nami Zuberi Mgaya nilikupitisha katika jahazi la wiki kwa habari za kitaifa, lakini pia kwenye nasaha mbalimbali ambazo zimekumbushwa na makhatibu kutoka katika misikiti mbalimbali. Tukamalizia na zile habari ambazo zimejiri nje ya mipaka ya Tanzania. Mpaka kufikia hapo mimi sina la ziada, lakini ukumbushe tu kwamba maisha hubadilika na teknolojia nayo hukua. Kwa hiyo ni wajibu wetu pia kuendana na kasi ya dunia, lakini bila kusahau yale ambayo tumeamrishwa na yule ambaye ametuumba kutuleta hapa duniani, kwa maana kwamba kuzingatia lile lengo la sisi binadamu kuumbwa hapa ulimwenguni. Wabillahi taufik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.